Crazy Rocket now available on PMBet.
Tayari nilishaweza kukujuza kwamba mimi niko ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi nipo na wananchi siku hii ya leo kuja kuzungumza nao, kuja kushuhudia nayo ambayo klabu ya Young Africa siku hii ya leo wameyapanga kuja kutuonesha. Nipo na moja ya shabiki kama sijui ni mwanachama kabisa wa Young Africa ambaye amependeza na njano na kijani ya kwake ya pekee yake. Akiwa na kofia kubwa iliyoandika sisi ni Yanga,
Sisi ni wananchi.
sisi ni wananchi. Bingwa mara 29.
Mara 29. Kunjani wena Muswenzo Skudu Makudubela.
We ndio nini sasa?
Ukiongana bwana Yanga, tunawaambieni ni waandishi wa habari. Kuanzia leo ukitaka kufanya interview, exclusive interview na wana Yanga, muulize Kizulu.
Kisauzi.
Kisauzi ndio maana Kunjani Kizulu.
Inamaanisha nini hiyo?
Kuna mtu mmoja kaja mkali wa mapiano Skudu Makudubela. Kuna vingi tutaviona leo na kuna watu watavunjika viuno msimu huu. Huyo Skudu Makudubela ni mtu hatari.
Kwa hiyo hiyo ni tishio lingine.
Hilo ni balaa lingine. Unajua Yanga anatoka mtu anaingia mtu, yani kata mti panda mti.
Katoka nani kaingia nani?
Katoka Morrison kaja Skudu Makudubela. Yani wote watu, yani watu vitu mmoja, nadhani unaelewa.
Anapotaka Skudu mtamwambia kama anaulamba pale ambapo naye inasemekana naye anatoka. Hivi kweli naye?
Kilichopo nasubiria tu.
Alafu hao Wazulu naye ndo anamchukua.
Wazulu hawana hela, wameshindwa. Aenda Warabuni.
Ana Warabuni.
Aenda Warabuni. Na jana bwana nimeona maajabu dadangu.
Yapi hayo?
Jana nimeona maajabu. Kuna jezi imezinduliwa Mlima Kitonga. Jezi imedesigniwa kwa Ukindu. Ukindu dadangu, maajabu. Kwanza walienda kule mlimani wapi Kilimanjaro, wakakuta jezi namba 9 ile ya Fiston Mayele, wakakimbia mbio. Sasa wala hapa inabidi twende Iringa, Mlima Kitonga. Tukazindulie kule, tutatafuta tu mti tuandike Mount Kilimanjaro, inaonekana tumezindua Kilimanjaro. Kule pale ni Mlima Kitonga dadangu, nakwambia wasikudanganye.
Bwana, mimi nachojua mimi jezi ya Simba jana imezinduliwa Mlima Kilimanjaro. Kutokea wapi?
Yaani dadangu pale ni Kitonga pale. Mimi napajua pale. Pale ni Mlima Kitonga. Unajua kwanza yule mwenye kibegi alipotea. Yule mwenye kibegi alipotea akaonekana. Alipotea mwenye kibegi dadangu. Alipotea dadangu. Wakaanza ngobaka Kilimanjaro. Tuachane na habari hizo. Leo tuna sikukuu yetu hapa wananchi. Tuna sikukuu yetu hapa. Tumekuja kuangalia sikukuu, tumekuja kusherehekea sikukuu yetu. Tumekuja kuangalia udambu udambu, vitu vitu hivyo dadangu.
Na hilo ndio jambo kubwa ambalo limetuleta hapa wote kuja kushuhudia yale ambayo makubwa yametangazwa, lakini mengine ambayo yataenda kutangazwa hapo baadaye.
Surprise, surprise.
Yapi ambayo unayatarajia ukiwa kama mwananchi, ukiwa kama shabiki wa Young Africans?
Surprise ni nyingi. Naamini zipo zitakazonifurahisha. Maana ninasikia mara kuna Simon Msuva, sijui nani huyo, si nyumba, anarudi nyumbani. Anarudi nyumbani. Ambaye anaanza kupata burudani. Yaani na tulipoishia msimu uliopita tunakuja kuendeleza. Yaani kuna watu tena msimu huu ambao hata midali. Na hata robo msimu tunaona robo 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 robo. Hiyo hata robo sasa msimu hata wale watausikia. Sipo sio watu ana kulekwe. Wewe boss kile yani boss kama Mzaramo. Sio hata tamaa na tamaa nini? Mpira tia pesa. Basi tunashukuru damu.
Crazy Rocket now available on PMBet.